Pigie Yesu makofi ya juu. Pigie tena Yesu makofi ya juu. Mwambie tunakupenda, mwambie tunakupenda Yesu. Analituma neno lake kuokoa. Haleluya. God is good all the times. Katika kipindi chochote cha maisha yako, hakikisha upo ndani ya kusudi la Mungu. Amina. Hata kama huoni njia, hakikisha kile kidogo unachokisikia ndicho unachokiishi. Amina. Kipindi tulichopo, Mungu anatafuta watu ambao watamsikiliza. Watu hawamtaki kumsikiliza. Usione hivi dunia watu wamekataa kumsikiliza Mungu, watu wamechoka sasa hizi wanataka kufuata mawazo yao. Akitokea mmoja, Mungu anamng'ang'ania. Usije ukadhani anakuacha. Amina. Anatamani sana mtu atakayesema sitaongea kama wewe hautaniambia, sitapiga hatua kama wewe hautaniongoza. Amina. Na atakayesema hivyo, ghafla utashangaa kuna vita ya miungu, na mwisho Mungu lazima ashinde, aanze kukuongoza. Amina. Mungu akaziongoze njia zako kwa jina la Yesu. Tuko kwenye somo linaitwa baraka ndani mwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nitaongelea kipengele cha malimbuko, lakini kabla sijaanza na malimbuko ambayo Mungu amenishirikisha, amina, naomba attention yako iwe huko madhabahuni, watumishi kule wanaendelea na kazi. Amina. Yes, mkalisheni kwenye kiti alafu tutaendelea. Hamna shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitakupa maono haya matatu ambayo Mungu amenishirikisha na yatakuongoza kwenye maombi ya wiki nzima. Amina. Wiki yote inayofuata ukiweza kuwa kwenye maombi juu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, omba. Amina. Ukiweza kufunga, usisubiri mpaka tutangaze za Yadah, funga. Amina. Wengi wanataka kukatwa kiu zao, hawataki kukata kiu ya moyo wa Mungu. Maono ya kwanza ama maneno ya kwanza ambayo Mungu aliniambia haya, aliniambia nikwambie, wengi katika Watanzania, katika wanadamu ama vijana wanatamani sana Mungu afanye vile wanavyotaka wao, wanatamani vile ambavyo ni shauku yao vianze kutokea kwanza. Amina. Lakini kumbe Mungu anataka shauku ya moyo wake kwanza. Wakati unaomba, jaribu kuomba, jifunze kuomba ukiufunua moyo wa Mungu. Amina. Baba, katika jina la Yesu ninamtamkia huyo pepo akae kimya, achomoke sasa kwa jina la Yesu. Chomoka! Asante Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, msomaji wangu kimbia. Hili ni andiko la hayo maono ya kwanza. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Watu wengi sana wana kiu zao ndani binafsi na wamekataa kusikiliza Mungu anawaza nini, wamekataa kusikiliza Mungu ana shauri gani. Lakini kama kuna kitu tunatakiwa tukitafute kwa nguvu sana sasa hizi ni Mungu anaongea nini juu ya kesho yangu ambayo mimi siifahamu. Amina. Mungu anaongea nini juu ya ndoa yangu ambayo siifahamu? Mtakatifu, usiposikia sauti ya Mungu juu ya ndoa, utafika ile hatua inaitwa natafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe. Natafuta mchumba, natafuta mtu atakayeeleweka, mwenye hofu ya Mungu. Haitoshi kuwa na hofu ya Mungu, anaweza akawa na hofu ya Mungu alafu asikuheshimu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kuwa na hofu ya Mungu. Mungu akusaidie kila siku usiyoelewa ukayajue mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu ananiambia wengi wana kiu, na kweli nipo tayari kuzikata hizo kiu, lakini hazitakatika tu kama ya kwangu haitaanza kukatika. Maana sikuwaumba ili watimize mapenzi yao, niliwaumba ili kwanza ya kwangu yatimie, watayakuta ya kwao ndani ya ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya maombi yetu sisi ambao tuko hapa saizi, mengi yamebase kwenye finances, mengi sana, almost nusu yake yamebase kwenye kuinuka kiuchumi. Sasa nataka nikwambie, ndani ya kusudi la Mungu nguvu ya uchumi iko humo ndani. Amina. Nguvu ya uchumi ikikabidhiwa kwenye maisha yako, kipato kinaweza kaa kinaongezeka kidogo kidogo, lakini huna mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kumwona mtu akitoa kitu chake cha mwisho anachanganyikiwa? Anachanganyikiwa na anasema sijui hatua itakayofuata. Alafu kuna mwingine anatoa cha mwisho ana celebrate.
Anasema najua, yani ninapotoa hivi najua ndo kinaenda kuongezeka. Ni watu wote, lakini nini kinamfanya mmoja aamini katika ongezeko? Nini kinamfanya mmoja anapoishiwa achanganyikiwe? Labda na wewe ulishawahi kupita maisha ya huko nje, ukalala siku moja na milioni 1 ukaamka na 1500. Umesha kupita kwenye hicho kipindi. Bwana Yesu apewe sifa. Vipindi kama hivyo, kwa nini ulikuwa na majuto? Kwa sababu unajua sosi niliyoitolea sio sosi ambayo inazalishaga tena, ni sosi ambayo inanisubiriaga nipate ininyonye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ananiambia kaliambie kanisa likaanze kuomba juu ya kiu ya Mungu ndani yao. Kiu ya Mungu ikatimie kwenye maisha yako. Mtakatifu, ukiona kitu kinakusumbua sana ndani mpaka unajisikia vibaya wengine wanapokikosea, hiyo ni kiu ya Mungu ndani yako. Amina. Kama haukuitwa kwenye siasa, siasa haiwezi kukuuma. Ukisikia watu wanasema tupige kelele juu ya kitu fulani, na wewe unaamka kidogo. Ikipita umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna shauku ndani ya zitulii. Ukisikia watumishi wa Mungu wafanyi vizuri madhabahuni, unasikia maumivu makali ndani yako ya kusaisha, ujue umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu. Amin. Bwana Yesu apewe sifa. Mapenzi ya Mungu yakatimie kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu yakaanze kutimia sasa hizi kwa damu ya Yesu. Maono ya pili ananiambia, kumbuka Mungu anayo mawazo kama ambavyo wanadamu wanawaza. Ananiambia kaliambie kanisa, kumbuka kwamba Mungu pia ana mawazo kama mwanadamu anavyowaza. Hivyo mawazo ya Mungu yanatakiwa yaingie ndani ya mawazo ya mwanadamu, ndipo huyo mwanadamu anaonekana wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hatuamini kwamba Mungu naye anawaza. Anasema katika Yeremia nadhani 11:29, kama sio 29:11, anasema nayajua mawazo ninayoyawazia ni mawazo ya tumaini wala si ya mabaya, kuwapeni nyinyi heri siku zenu za mwisho. Maana yake katika future zenu, kuzifanya future kuwa brighter kuliko present life. Bwana Yesu asifiwe. Ananiambia wakumbushe watu kwamba Mungu naye anawaza. Kwa hiyo lazima mawazo ya Mungu yahame kule yalipo yaingie ndani ya mwanadamu, na mawazo ya Mungu yanaingia ndani ya mwanadamu kupitia Roho Mtakatifu. Amina. Ukiwa umebatizwa katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza kuzaa spirit inaitwa spirit of revelation. Amina. You can be baptized in the spirit of revelation. Ukabatizwa katika Roho wa Mungu wa ufunuo, akaanza kufunua vitu ndani yako. Niliwahi kufundisha hapa nikakwambia prophetic spirit, roho ya kinabii ina dimension mbili, revelative na creative. Amina. Kwa unayeandika, roho ya kinabii ina sehemu mbili, sehemu ya uumbaji na sehemu ya ufunuaji. Sehemu ya uumbaji ni pale ambapo wewe unaona mbele hapawezekani, alafu unaumba neno, unasema mtoto wangu atakuwa mtumishi fulani, hii ndoa ibatili hataingia. Maana yake unaumba. Bwana Yesu asifiwe. Unatengeneza creative dimension. Kwa hiyo kama upo mahali hapa unasali kwenye madhabahu ya kinabii, nguvu ya kinabii iko juu yako pia. Na wewe unaweza ukaenda ukakaa nyumbani ukaumba, ukatengeneza kwamba mpaka Alhamisi kuna kitu kitatokea. Na ninatengeneza kitu kizuri kwa jina la Yesu. Natamka wiki ijayo ikawe nzuri kwako kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia unapoomba mapenzi yake yatimie. Ukifocus kwenye mapenzi yake, Mungu akafocus na finances yako. Mungu akafocus na maisha yako. Mtakatifu, acha na ile habari ya kutafuta mtu fulani, natafuta mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Achana na hiyo habari, anza kulitafuta kusudi la Mungu. Ndani ya kusudi, ukiwa njiani unaelekea kwenye kusudi, utakutana na mtu ambaye Mungu amekudisainia. Watakatifu, kama hautalitafuta kusudi la Mungu, kama hautawazishwa na Mungu, chochote ambacho macho yako yatapokea utakipokea, utakiwaza. Lakini ukiwaza mawazo ya kimungu, mawazo ya kimungu yanaweza yakakukutanisha na mtu kabla hujakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa hapo? Unaweza kuanza kumwombea mtu vile vile alivyo kabla hujakutana naye. Unaweza ukaiombea situation kabla haijatokea kama imeshatokea. Unanielewa? Fungua Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 8. Hayo ni maono ya pili ya mawazo ya Mungu ndani ya mawazo ya mwanadamu.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kufanya kusudi la Mungu, wakati hapo ameshakwambia mawazo yangu sio mawazo yako na njia zangu sio njia zako, lazima kutakuwa kuna sehemu mnapinzana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akisema unamuuliza hili litawezekanaje?
Unaniambia ni raise kiasi ambacho mimi mwenyewe kibinadamu nikikifikiria I cannot do it. Nitawezaje? Mawazo yangu madogo hayaendani na njia zako kubwa. Kwa hiyo ni lazima yoyote anayetimiza kusudi la Mungu awe na mawazo ya Mungu ndani yake. Mungu akaachilie mawazo yake. Mtakatifu, ukipewa sehemu ya mawazo ya Mungu unaweza usihitaji hata ufunuo, maana hayo mawazo tu yakawa ufunuo. Kila unapowaza ni ufunuo. Vingi ambavyo unaviona sasa hizi, imekuwaje watu wameweza kutengeneza ndege? Ni mawazo ya Mungu ndani ya mwanadamu, kwamba kuna kipindi watatakiwa kutoka bara mpaka bara. Mungu akatengeneza vyombo vya usafiri kupitia mwanadamu aliyekubali kuwazishwa na Mungu. Mungu akakuwazisha juu ya familia yako. Mungu akakuwazisha juu ya taifa lako. Mungu akatusaidie mwakani majira kama haya tukaseme nimeajiri watu katika taifa la Tanzania. Nimeinua watu katika taifa la Tanzania kwa kile kipawa Mungu alichoweka ndani yangu. That is the real meaning of a blessing, to bless others. Furaha ya kweli ni pale ambapo wengine watafurahi kwa sababu wewe una furaha. Amina. God is good all the time. Maono ya tatu kabla tujaingia kwenye somo letu. Kusudi uweze kukaa kwenye ulimwengu muovu na kumpendeza Mungu, ni lazima ujae mapenzi ya Mungu. Ni lazima uyajue. Ni lazima uyajue mapenzi ya Mungu. Isaya sura ya 60 mstari wa 2. Isaya sura ya 60 mstari wa 2.
Kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 2.
Nilikwambia kwenye kanisa letu tunajifunza, na tukijifunza ndio tunavuka. Kwa hiyo pigia mstari kwenye kabila. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Giza litafunika kabila za watu kama ambavyo unaona leo makabila mengi yamefunikwa na giza. Kila utakaloliulizia utasikia kasoro yake. Hawa ni walevi sana, hawa ni wazinzi sana, hawa ni waongo sana. Giza linapofunika kabila, huwezi ukawa ndani ya hilo hilo kabila ukawa nuru kama hujui Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, moja ya test ya kujitest kwamba na wewe upo katika giza la wengine, kama wengine hawajaokoka wanapigana changamoto ile ile, na wewe unapigana changamoto ile ile. Maana yake bado kiwango chako cha nuru hakijafikia kiwango ambacho kinatakiwa kuliquench lile giza la kabila lako, lile giza la familia yako. Kwa hiyo kiwango cha nuru cha mwanadamu kinaongezeka kupitia maarifa. Mungu akakusaidia kila unapofungua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapofungua Biblia, Mungu akawe anakuangazia. Inaitwa spiritual illumination. Amina. Kuangaziwa nuru kiroho, ukazidi kuangaziwa, ukazidi kuelewa ni jinsi gani unaondoka. Nilikwambia Ufunuo 5 mstari wa 9, Mungu anasema kwamba alikufa akafanyika fidia kwenye kabila na kwenye jamaa. Maana yake kila ambapo unasikia giza katika kabila, katika jamaa, kumbuka kwamba kuna damu ya kufidia. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye maarifa juu ya damu inayofidia ni yule ambaye ameokoka, ambaye anamtumikia Mungu kama kuhani, ambaye ni wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Zamani kabla sijajua kama nitakuwa mchungaji, wachungaji walikuwa wakiongea wakasema, naona watumishi wa Mungu hapa, afu wanakuja maeneo niliyopo. Nilikuwa nasikitika sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasikitika, nasema nini tena hii jamani? Yaani naendaje mimi kuwa mtumishi? Bwana Yesu apewe sifa. Na ufurahia leo utumishi. Haleluya. Utumishi ni mzuri jamani. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ukifurahia unachokifanya, unachokifanya kitakufurahia. Amina. Wanasema naona watumishi hapa mtapewa mzigo mzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kipindi nilikuwa nasoma Biblia, nikisoma nasikia uchungu kama kufa. Nikisikia ule uchungu, kuna siku nikaenda barabarani nikamwambia Mungu, siangalii kushoto, siangalii kulia, navuka. Kama umeniita nivuke salama. Kama hujaniita nigongwe. Bwana Yesu asifiwe. Gari zikawa zinakuja spidi sana, zikasimama mbali zote, nikavuka. Nikasema Mungu wangu, kweli umeniita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najua ninapoongelea ukuhani kuna watu wanaona mzigo kwenye ukuhani. Najua hiyo ipo. Kuna watu wakisikia ukuhani wanajua kuanza kukesha, kuanza kulala kanisani, kuvaa magunia kama Ezra. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, sio kipindi hichi utakachovaa magunia, lakini sasa hizi moyo wako ukavae magunia kwa ajili ya Tanzania ambayo inarudi nyuma wakati wengine wanaenda mbele. Wala tusifarijiane kwamba hali ni nzuri. Hali sio nzuri, lazima tuvae magunia, tuweke mavumbi kichwani katika maombi, tumwambie Mungu juu ya magurudumu ya taifa yetu. Magurudumu ya Tanzania ni mtu aliyeokoka. Magurudumu ya Tanzania ni mtu anayeomba, na sio tu anayeomba chochote. Amina.
Unaweza ukaomba lakini haumuombi Mungu wa kweli. Magurudumu ya Tanzania ni muombaji anayemuomba Mungu wa Yona aliyemezwa yule siku tatu. Sio, umenielewa? Mungu wa Biblia ndio Mungu wa kweli. Unaweza ukasema tuombe Mungu yoyote na vitu visitokee. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema tu tuombe, tu tuombe, tuombe na kuomba na lakini Mungu asijibu. Nikwambie, meli aliyokuwepo Yona kulikuwa kuna watu wengi na kila mtu alikuwa na Mungu wake. Sasa nahodha wa meli akagundua tuna abiria mmoja hayupo hapa wakati tunaomba, yupo huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kule chini. Alimwambiaje? Akamwambia, inuka uombe ili huyu Mungu wako yamkini akusaidie. Kule juu kila mtu alikuwa anaomba Mungu wake, lakini Yona alipojiunga nao kwenye maombi, wakaja kugundua kwamba Mungu wake huyu ndio Mungu wa kweli. Biblia inasema wote wa pale wakaanza kumuomba Mungu wa Yona. Wote wakagundua hatima ya meli yetu haipo mikononi mwa miungu tunayoiomba, iko mikononi mwa huyu Mungu. Ndio maana wakamgeukia wakamwambia, wewe umefanya nini? Maana tunavyoomba tunaona kabisa kwamba wewe you are the cause. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ni Yona kwenye familia, Mungu amekwambia uende Ninawi, wewe sasa hizi upo Tarshishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna rafiki yangu kuna kipindi tulikuwa tunakitaga Penueli, tunajifungia ndani ya vyumba, kila mtu ana chumba chake, tunajifungia siku tatu, utoki, unaomba tu. Rafiki yangu mmoja akaingia Penueli chumbani, akaomba siku tatu. Alivyotoka, mtu wa kwanza kukutana naye mimi kwenye bomba la maji anaosha vyombo, nikamshika mkono akaniambia, niombee kidogo. Nilipomwombea nikataja natakiwa kurudi Manyara. Akaniambia, Manyara sirudi bwana, Manyara siwezi kurudi. Nikamwambia, Manyara kuna shida gani? Nikamwambia unaweza ukaenda Manyara Mungu alipokutuma ukajishangaa unajenga kanisa watu 10,000. Akaniambia Manyara yote wafikie 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu kila nikikutana naye nikimshika mkono naambiwa vile vile, mtakatifu, unaweza ukawa unaendelea ku beat around the bush wanaita. Unaendelea kugusa kugusa kugusa, kumbe haupo sehemu sahihi. Amina. Sehemu sahihi inaanza kuzaa majibu yako. Nguvu za Mungu zinazotakiwa kunyesha kwenye maisha yako zipo sehemu yako sahihi. Mungu akakufunulia kupitia ibada ya leo ni wapi unatakiwa kuwepo. Kwa nini Mungu anataka nifundishe leo juu ya malimbuko? Malimbuko nayofundisha leo tu sio sadaka. Kuna watu humu ndani ni malimbuko. Amina. Kuna watu humu ndani, amina, hapo lazima ziwe chache, lakini kama we ni mzaliwa wa kwanza humu ndani, we ni limbuko. Kama una mzaliwa wako wa kwanza unajifunza leo juu ya limbuko, we ni limbuko. Kama unajua una uongozi katika hili taifa, wewe ni limbuko ambalo Mungu analiwaza alitoe sadaka takatifu ili taifa lote liwe takatifu. Kama wewe ni wa kwanza kuomba hapa asubuhi kwenye hili kanisa, wewe ni limbuko, mimi ni limbuko la hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malimbuko yanamhusu kila mtu. Na Biblia inasema limbuko lazima liwe takatifu, ili donge lote nyuma liwe takatifu. God is good all the times. Andika aina za malimbuko na faida zake. Aina za malimbuko na faida zake. Naona kuna majinius wanaandika kichwani, ongereni. Lakini nikushauri siku nyingine ukija kanisani ubebe notebook na Biblia. Amina. Yes, kusudi tujifunze. Biblia itakusaidia usiku ambapo paka atakaa kwenye mlango. Amina. Ukiona paka mlangoni analia kama mtoto, basi unafungua. Unasoma pale ambapo umepasikia kanisani, alafu anaondoka. Kwa wewe ambaye haujaja na Biblia. Amina. Neno malimbuko kwa Kiingereza linaitwa first fruits. First fruits. Bwana Yesu asifiwe. Neno malimbuko kwenye lugha ya Kiingereza linaitwa first fruits. Kwa hiyo tunapolileta moja kwa moja kwenye direct translation ya Kiswahili linamaanisha matunda ya kwanza, ama kwa maneno mengine mazao ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajiuliza sadaka ya limbuko nini, ama yamkini ulishawahi kuitoa lakini haujajua sadaka ya limbuko ikoje, leo ndo unaifahamu kwamba malimbuko yanaitwa first fruits, yani matunda ya kwanza. Maana yake nini? Mtakatifu ambaye una watoto, maombi unayomwombea mtoto wako wa kwanza inawabeba wote wa huko nyuma. Amina. Na wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, na saba unazotembea nazo za kushinda ama za kuchanganyikiwa ndizo ambazo zinawafuata wa huko nyuma. Wewe ukiwa mzaliwa wa kwanza you are confused. Wewe wa kwanza ukiwa umechanganyikiwa, wa huko nyuma wote hawawezi wakaona direction. Kama wakiona watatumia extra effort kubwa, ngumu sana. Ngumu sana. Na katikati ya familia Mungu anaweza kuchukua uzaliwa wa kwanza akamhamishia wa katikati.
Amina. Ghafla ukashangaa mzee anasema nikiondoka mimi namwachia funguo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwachia madaraka fulani. Kwa hiyo Mungu akakufundisha juu ya malimbuko. Malimbuko lazima yawe matakatifu, na utakatifu katika maisha ya mwanadamu ni kupitia maombi ya toba, kupitia maombi ya kujiungamanisha na madhabahu ipi ya Mungu iliyo mbinguni, ya kujitakasa. Mtakatifu, ukimwambia Mungu funua moyo wako juu ya maisha yangu, utaanza kuona nini hakipo sawa na utaweza kutengeneza. Amina. Moyo wa Mungu ukifunuka mara ya kwanza kwa mtu, unadai matengenezo kama unaandika. Amina. Moyo wa Mungu ukifunuka mara ya kwanza kwa mwanadamu unadai kutengeneza. Kwa hiyo Mungu akijifunua mara ya kwanza kwenye maisha yako, anakueleza ni wapi ambapo panakushinda wewe, ambapo anataka apatumie. Na nataka nikwambie kitu cha kwanza, Mungu akishuka kwa mwanadamu anatafuta usikivu. Na ndio maana kwa Samuel alimuita 3 times. Amina. Samuel alipokuwa anaitwa angeendelea kuitika kwa Eli, angeendelea kuitwa. Mungu asingeongea. Samuel aliweka usikivu kwa Eli, hakuweka usikivu kwa Mungu. Kwa hiyo akaitwa mara ya kwanza, akamkimbia Eli, akamwambia baba umeniita. Akamwambia sikukuita mwanangu, nenda kalale tena. Akarudi tena akalala, Mungu akamuita. Mungu alikuwa anatafuta usikivu wake, na alipoachilia usikivu wake, Mungu akaachilia instruction pale pale, akamwambia nenda kwa Eli ukamwambia kwa Eli nimewakataa watoto wake, nimemkataa na yeye asiwe kuhani kwangu. Siku ile ile utakayotoa usikivu wako kwa Mungu, kuna maelekezo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi mara ya pili akamwambia baba umeniita. Akamwambia sijakuita mwanangu, nenda ukalale tena. Lakini huku kichwani Eli akajua kwamba anayemuita huyu mtoto ni Mungu. Mtoto akaitwa mara ya tatu, Samuel, Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wanatheolojia wanaamini kwamba Samuel aliitwa chini ya miaka 15. 15 chini. Katikati ya 13, 14, mtoto mdogo kweli kama waliopo kwenye hayo madarasa. Na Mungu anamuita na anajua ataelewa. Unajua ni kwa sababu gani? Kipindi hicho watu hawakuwa na vitu vingi vya kusikia. Leo mtoto wako anashika simu yako muda wote na unasema je, hamna shida. Bwana Yesu apewe sifa. Akishika hiyo simu anavyoviangalia vinazidi kuchukua usikivu wake. Katuni chafu anazoziangalia zinazidi kuchukua usikivu wake. Ndio maana leo mtoto ni mkubwa lakini ni mzito mno, kwa sababu tayari ndani amejaa. You can't be filled with the Holy Spirit if you are full of yourself. If you are full of cartoon. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umeshajaa vitu, Mungu hawezi kukujaza. Kama upo hapa umejaa kiburi, ni lazima hicho kiburi kiondolewe kwanza, alafu roho wa Mungu aingie. Alipoitwa mara ya tatu akamwambia nenda kamwambie nena mtumishi wako nasikia. Na alipoenda kutamka hivyo akawa ameachilia usikivu wake. Mungu akamtumia kwa zaidi ya miaka 100. Bwana Yesu asifiwe. Akatumika kwa kipindi kirefu sana kwa sababu aliachilia usikivu mbele za Mungu. God is good all the times. Fungua kitabu cha Nehemia sura ya 10. Nehemia sura ya 10 mstari wa 35 na 36. Sadaka ya malimbuko inahusisha kipato, mazao, matunda na wazaliwa wa kwanza.
Kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 35 na 36.
Amen.
Imeandikwa, tena kuleta malimbuko ya ardhi yetu na malimbuko ya matunda yote ya miti ya namna zote mwaka kwa mwaka nyumbani kwa Bwana.
Bwana
36. Tena wazaliwa wa kwanza wa wana wetu na wanyama wetu, kama ilivyoandikwa katika Torati, na wazaliwa wa kwanza wa kuhani watumikao nyumbani mwa Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Unapomaliza hili somo nenda kaangalia nyumbani ni nini ni limbuko na haukukitakasa kwa ajili ya Mungu. Labda wewe ni mtoto wa kwanza, nataka nikwambie watoto wa kwanza wanabato sana na confusion, wapi wasimame, nini wafanye, na wanakuwa na madeni makubwa sana ndani kwamba I am the one to help my family. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishaona yule mzaliwa kwa wakati hajasimama kwenye ile nafasi, anainua mwingine, anampa ule mzigo. Amina. Kumbuka Daudi alikuwa wa 8 kuzaliwa, lakini kwa Mungu alikuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampaka mafuta ya mzaliwa kwanza. Kwa hiyo unapookoka wa kwanza kwenye familia, maana yake we ni limbuko kwenye hiyo familia. Biblia inasema mazao ya kwanza, kipato cha kwanza na matunda ya kwanza, yote mtavileta mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, it's time to dedicate your son to God. Mdedicate mtoto wako wa kwanza kwa Mungu. Jidedicate wewe kama mzaliwa wa kwanza. Kama madhabahuni ukamwambie Mungu kwamba mimi sikuwa najua limbuko kwa kina hichi ambacho nimejua leo.
Kwa hiyo ninasimama kama mzaliwa wa kwanza, ninaomba nikapitishe utakatifu kwa wanaonifuata nyuma. Malimbuko hayaishii Agano la Kale, hata Paulo aliyaongelea katika Agano Jipya. Kwa hiyo mpaka leo malimbuko yana exist. Malimbuko yasingeongelewa kwenye kitabu cha Warumi, yasingekuwa valid kwenye Agano Jipya. Lakini unapofundishwa katika kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16, hiyo inaleta validity ya malimbuko kuwepo kwenye Agano la Jipya. Haleluya. Warumi sura ya 11 mstari wa 16.
Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16 imeandikwa, tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu, chote kinachofuata nyuma kinakuwa kitakatifu. Adui anachofanya ni nini? Ni kuachilia wazazi kusahau jinsi ya kumdedicate mzaliwa wa kwanza kwa Mungu. Yamkini mlimzaa mzaliwa wa kwanza kabla hamjaokoka, alafu mkaokoka mkakuta huku mna mtoto wa pili, wa tatu ama wa nne. Mnapookoka na kujifunza juu ya malimbuko, mnamchukua mzaliwa wa kwanza na kwenda kumdedicate kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wakishaokoka wako radhi kumdedicate kwenye madhabahu mtoto mdogo aliyezaliwa. Kumleta mtoto na ndevu zake madhabahuni kusema namkabidhi kwa Mungu, kwanza mwenyewe unamuonea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, kama unavyodedicate kichanga kwa Mungu, unaweza kuwadedicate pia wakubwa kwa Mungu ambao bado hukuwadedicate. Kwamba nawashikamanisha watoto wangu na madhabahu ya Mungu wa kweli, nawatolea sadaka na nawatoa hawa kama malimbuko, Mungu akapite kwa hawa kama alivyopita kwa Samuel. Leo kumekuwa kuna vilio kwenye familia nyingi sana, kuna vilio kwa watu wengi sana juu ya wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukaelewe haya maarifa. Kama wewe umeokoka, mzaliwa wa kwanza kwenye familia yenu hajaokoka, wewe ukamlete mbele za Mungu. Biblia inasema malimbuko yakiwa matakatifu, donge lote litakuwa litakatifu. Unaweza ukaokoka unabatwa sana na utakatifu kwa sababu ya kinachopita kwa aliyekaa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekaa mbele ana struggle kiasi gani? Yeye hajafika kwenye kusudi mpaka miaka 40. Kwa hiyo wewe uko kwenye 26 huku na unapambana, unasema I must break even, lazima nivunje, lazima nitoke. Lakini kwa kuwa yule wa kwanza hajasimama kama limbuko, yamkini amevaliwa na roho ya mauti, kila unachokishika kinaangamia mpaka utakapojua kuyachukua malimbuko kuyapeleka mbele za Mungu. Unapotoa kipato chako cha kwanza limbuko mbele za Mungu, unamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa kipato chako cha kwanza kwa Mungu, unatoa kwa ajili ya mzaliwa pia wa kwanza. Amina. Unapotoa mshahara wako wa kwanza kwa ajili ya Mungu, hautoi tu fedha, unatoa kwa ajili ya Mungu kila kitu cha kwanza kwenye maisha yako, na unampa Roho Mtakatifu access ya kukukumbusha kwamba kila unachofanya ni kwa ajili ya Mungu na kila unachokifanya kimeshikwa na Mungu. God is good all the times. Kutoka 13, kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 12.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 12 imeandikwa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walilitakasa taifa lao kwa namna hii, walitoa kila mzaliwa wao wa kwanza. Hata Yesu alipo, ukisoma kitabu cha Luka nadhani sura ya kwanza na ya pili, utaona hata yeye alipozaliwa walimpeleka hekaluni, ndio akakutana na yule nabii anaitwa Simon na yule Hana, walimpeleka madhabahuni kumtoa sadaka kama limbuko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akachukua sadaka ya kabila linaitwa Lawi, akawachukua Walawi kama sadaka ya Israeli yote. Kwa hiyo kupitia Lawi linatakaswa taifa lote, na Walawi wakawa hawarithi ardhi, wakawa wanakaa popote pale ambapo Mungu anasema Walawi wanapewa, na wakawa wakishinda katika hekalu la Suleiman kama limbuko. Maana yake katika kabila Mungu anaweza kujitwalia limbuko. Umeelewa mtakatifu? Mungu anaweza kujitengenezea limbuko katika kabila lako, anaweza akaamua akakuinua wewe. Namkumbuka mtu mmoja ambaye alikuwa ni muombaji sana kipindi cha nyuma, alikuwa ni mtu ambaye anaomba sana, na nikasikia siku akiwa anatoa pepo, pepo zikisema huyu amesumbua sana mizimu ya kabila fulani. Maana yake Mungu alimuinua kama limbuko kwenye hilo kabila ili awalibareti wengine. Sasa kwa kupitia maarifa sahihi ndio unaweza kusababisha liberty kwa wengine. Bwana Yesu apewe sifa. God is good.
Kuna operation Mungu anaitembeza, anafungua watu wake. Nataka nikwambie mwezi wa 9 una kitu. Ukiona Mungu anafanya hivi, kuna spiritual operation inatembea, na hiyo operation haitamwacha mtu. Mungu anapitisha ufagio wake, na ufagio huo unapofagia ni kwa ajili ya kuelevate watu wake. Anataka kuinua watu wake kwa jina la Yesu. Mungu akaiongeze hofu yake ndani yako. Haleluya. Ukazidi kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu itakutengenezea mvuto wa tofauti sana. Kila mtu atafurahi wewe kuwepo karibu naye kwa sababu ya hofu ya Mungu ulionayo. Haleluya. Unapotoa sadaka aina ya malimbuko, utegemee kupokea kitu gani kwa Mungu? Uliweke hilo kama swali. Ninapotoa malimbuko, nitegemee kitu gani kwa Mungu? Ninategemea nini? Wengi wanatoa malimbuko wakitegemea baraka kwenye ile kazi tu. Ukitegemea baraka kwenye hiyo kazi tu, na ndio Mungu ataibariki hiyo hiyo. Lakini unapotoa malimbuko, kuna vitu Mungu anataka utegemee. Cha kwanza, tegemea kupokea matengenezo mapya katika fikra zako. Unapotoa malimbuko, tegemea kupokea maelekezo ama matengenezo mapya katika fikra. Katika fikra zako, ili uwe unampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako yote, katika maisha ya ndugu zako, katika kazi yako na kila unachokifanya. Wengi baada ya kutoa malimbuko, wakiingia ofisini wanaishi kwa kupambana, wanaishi kwa uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki uishi kwa uzoefu mule ofisini, na ndio maana anachukua malimbuko, anakusumbua juu ya malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Ukishayatoa, anafanya matengenezo kwenye fikra kwamba kazi hii yote sasa sio yako, tunafanya mimi na wewe. Imeimbwa nyimbo hapa wakati tunakaribia kuanza neno, inasema I will make room for two, for you and I, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa change maker, lazima ushirikiane wewe na Roho Mtakatifu. Katika maombi yako mwambie Roho Mtakatifu, nifanyie ulichomfanyia Paulo, nifanyie ulichomfanyia Elia. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia Elia alikuwa na grace ya speed, akapita farasi kwa mbio za miguu, ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Kwa hiyo unapoombea speed kwenye maisha yako, you tell the Holy Spirit, do to me what you did to Elijah. Nifanyie ulichomfanyia Elia, nifanyie ambacho ulimfanyia Yehu. Yehu alifanyiwaje? Yehu alipakwa mafuta akakaa miaka 14 bila kazi. Umeshajazwa Roho Mtakatifu, umeshaambiwa naona kazi, ninaona kuna sehemu fulani na kuajiri, alafu unakaa muda mrefu mpaka unakata tamaa. Anakukumbuka moja ya marafiki zako huko nyuma ambaye aliwahi kukujua ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yako inayoitwa nini? IQ. Bwana Yesu asifiwe. Ule upeo wako mkubwa ulionao, anakukumbuka after many years. Anasema fulani anabidi akapakwe tena mafuta, reanoint. Akawa reanointed Yehu na akasimama kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwenye maombi mkumbushe Mungu juu ya watakatifu waliopita, lakini huwezi kumkumbusha juu ya watakatifu waliopita ambao huwasomi. Do to me what you did to Elijah. Atakwambia Elijah, kuna kipindi pia nilimnyamazia, nikufanyie vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Yamkini ulishanyamaziwa, unamwambia now it's time for speed. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukawe na speed kwenye maisha yako, mambo yako yakatokea haraka. Nataka nikutofautishie, speed sio rush. Rush ni mambo yanayo unakurupuka unakurupuka na hakuna mwendelezo. Lakini speed ikoje? Speed ni kupata accomplishment kubwa ndani ya wakati mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kweli ukastruggle, lakini siku Mungu akisema ninamsaidia kupeleka matofali site, yanakuwa yanakuja wiki nzima, umefika kwenye lenta. Ndicho kitu unachokuombea kwa jina la Yesu. Na kuombea mambo yako yakianza kutokea yasitokee kwa mkwamo. That is what God did to Elijah. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Fungua pamoja na mimi Kutoka 12, 13, 1 mpaka 2. Kwa hiyo unapotoa malimbuko tegemea mbadiliko wa kifikra. Kutoka 13, 1 na 2.
Kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa, Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama na wa mnyama, ni wangu huyo.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakasie wazaliwa wa kwanza.
Hii assignment leo Mungu anakupa wewe. Mtakase mzaliwa wako wa kwanza kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Jitakase wewe kama mzaliwa wa kwanza kwa kile unachokisema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ndio wa kwanza kuokoka kwenye familia, unaweza ukaja mbele za Mungu hapa ukajidedicate, ukamwambia Mungu, ulisema limbuko likiwa takatifu, wa huku nyuma wote hawaepuki, watatakaswa. Ninajileta mimi na waleta na wenzangu. Amina. Ninaleta maisha yetu kama familia. Watakatifu ambao mnalima, mkumbuke hii, unaweza ukaweka nadhiri kwa Mungu kwamba chochote nitakachokipata hapa cha kwanza, mavuno yangu ya kwanza ni kwa ajili ya Mungu, gunia zangu za kwanza ni kwa ajili ya Mungu. Unaposema hivyo, Mungu anashughulika na shamba lote. Bwana Yesu asifiwe. Wakulima situpo? Wakulima tupo? Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaanza hivyo kidogo. Ni hatari kanisa likikosa mkulima hata mmoja. Jamani, wakulima kweli hatuna wakulima humu ndani? Wote ni wafanyabiashara. Na wafugaji. Kweli hakuna sura za kufuga. Huwezi kufuga na makeup. Kutoka 23:19. Kutoka 23:19.
Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 19.
Unapotoa malimbuko, Biblia inasema umemheshimu Bwana, na Biblia inasema kila amheshimue Bwana, Bwana atamheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila atakayemheshimu Mungu, Mungu atamheshimisha huyo mtu. Maana yake unapotoa malimbuko, unamheshimu Bwana na kazi yako, unamheshimu Bwana na kipato chako, na Mungu hataziacha fikra zako, Mungu hataiacha hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kama jirani yako anasinzia, mshtue, mwambie tunajifunza. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, usisinzie, tujifunze kumheshimu Bwana kwa malimbuko, kwa mazao yetu. Mungu akatusaidie sana. Tunapomheshimu Mungu kuna uthamani unaongezeka ndani yetu. Nilikwambia your relevance is based on your place of assignment. Usiwe tu available ili thamani yako ionekane. Availability yako inashusha credibility. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kuna marafiki sasa hizi wakisikia unatoka, baadhi ya watu, sio wote. Kuna marafiki wakisikia unatoka wanajua utakuwa umevaeje, wanajua utakupo na nani. Unajua hiyo? Ukitoka sema ametoka yeye, hata kwenye picha wasipomuona wanajua aliyepiga atakuwa fulani, kwa sababu wanajua maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kwamba asipokuwepo na fulani yuko na fulani, asipovaa hii yuko kavaa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapo uthamani hautakuwepo. God is good all the times. Yes, fungua pamoja na mimi Yohana 16 mstari wa 13. Mtakatifu wa Mungu, mzaliwa wa kwanza asiposhikwa na Mungu anashikwa na shetani. Amina. Mzaliwa wa kwanza asipokuwa limbuko kwa Mungu anakuwa limbuko kwa adui. Kwa hiyo kama umekuja kwenye hii ibada leo unajifunza kitu kipya. Wazaliwa wa kwanza wanapigana sana na roho inaitwa roho ya confusion. Amina. Wanapigana sana na hii hali ya kuchanganyikiwa ndani yao, hawajui wasimamie wapi, na ni watu ambao wanasikia kuwajibika mapema sana kwenye maisha yao. Mapema sana najua kabisa nina wajibu, I am a deputy parent. Mimi ni makamo mzazi kwa wenzangu nyuma. Sasa ule umakamo mzazi, Mungu akiona hausimamiwi vizuri, ana kawaida ya kuuhamisha, anampa mtu mwingine, unaanza kusikia huu umakamo. Na ukiona mzazi lawama nyingi analeta kwako, sio kwamba anakuchukia, ni kwamba you are a deputy parent in the making. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuona kabisa kwamba pale ambapo mimi nimeshindwa, huyu alitakiwa kuweza. Every resource inayotakiwa kukufanya uweze ipo. Kwa hiyo ukiona lawama zingine usitafsiri kama lawama ama chuki. Vile unavyolitafsiri jambo ndivyo ambavyo linakuumiza ndani, linakukosesha amani ama linakupa amani. Si ndio jamani? Vile unavyolitafsiri jambo, vile ambavyo unatafsiri spiritual battle yako. Kuna watu vita zao za kiroho wamezitafsiri kwamba wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya hiyo tafsiri unafanya maamuzi mabaya sana, mabaya sana, maamuzi ya kuachilia vitu ambavyo Mungu amekupa viwe kama security kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yako ya mambo ambayo unayapitia ndiyo itakayozaa ushindi wako. Mungu akakusaidia katika tafsiri, ukajue kabisa huyu haninung'unikii, hanilaumu kwa sababu ananichukia, analaumu kwa sababu anatamani ningevuka pale ambapo yeye alikwama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuvushe kwa kuwa wewe ni mwombaji mtakatifu. Upo sehemu sahihi sana. Nilipopata kanisa ambalo lina maombi, nilimshukuru Mungu.
Vitu vingi sana vili unfold ndani ya maombi. Watakatifu, maombi yana unfold vitu, kwa sababu maombi ni moto. Moto wa maombi unapozidi unafunua nini hakipo sawa. Kwenye maisha yako kuna vitu vinaweza visiwe sawa kwa muda mrefu sana, lakini usijue wala usikae ukafikiria. Kila siku ya maisha yako ukaona everything seems to be okay. Na shetani anatumia kitu kinaitwa starehe kuwapumbaza wanadamu. Kwa hiyo watu wengi sana, malimbuko yetu mengi sana yamepumbazika, yako baa, yako sehemu za kubeti, yako sehemu nyingi za ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia ukiwa katikati ya maombi ukajione ni wapi umepunguka. Nakwambia hivi, ukiwa umeitwa kuwa mtoaji, kuna hali inatokea. Hata ungekuwa na shingapi ukitoa, unahisi hujafanya vya kutosha. Umeshawahi kuipata hiyo hali? Hata ungefanyaje, kitu kisipokuwepo sawa kwenye madhabahu, kisipokuwepo sawa kwenye kanisa, unasema huu ni wajibu wangu, Mungu niinue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unasema nisingemshirikisha hata mtumishi ningekuwa nacho. Maana yake you are truly called to be a kingdom financer. And I bless you today by the blood of Jesus. I bless you today by the blood of Jesus. Ninatamka baraka ya utoshelevu wa kimbingu ikawe juu yako. Tunapoelekea makanisa yetu atakapokuwa na watu 5,000, 10,000. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Tunapoelekea makanisa yetu yanapoenda kuwa makubwa, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi. Safari zitakuwa nyingi, tutakuwa tunatoa wainjilisti kila siku. Kwa hiyo Mungu akainue kingdom financiers ambao hawatachoka kusimama na Mungu. Watafinance kazi ya Mungu afu watakuwa wanaiombea. Hakuna fedha itakayotumika vizuri kama iliyoombewa. Amina. Kwa wewe ambaye unapokea mshahara, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa vyombo, Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kwa wanaopokea mshahara mwezi wa 10 ukiwa unaingia, unaanza kuombea ile fedha na unamwambia Mungu ifanye 1 2 3, ifanye 1 2, na unaweza ukaweka duration, ukamwambia Mungu ninaomba nisikae kwenye huu mshahara zaidi ya miezi 8. Mungu atakusikia kwa jina la Yesu. Mungu akakusikie. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akayasikie maombi yako. Unamwambia Mungu, ninatamani kutoa tena limbuko, lakini siwezi kuendelea kutoa hapa hapa. Maana limbuko Mungu analiwekea kumbukizi. Kumbukizi ndani ya limbuko, kwa kuwa unalitoa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Unapolitoa mara moja, nguvu anayoachilia kwenye limbuko ni ya wewe kukumbuka siku zote za ile kazi yako. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yohana 16:13.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 imeandikwa, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Roho atakapokuja atawatia katika kweli yote. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia kuishi ndani ya kweli. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufunulia limbuko lako lililopita limefanya nini katika leo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotoa limbuko, kumbuka kumhusisha Roho Mtakatifu katika malimbuko yako, maana Roho anapoyashikilia yale malimbuko anatengeneza kumbukizi, maana ni sadaka yenye nguvu sana inatolewa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni moja ya sadaka ambazo zina nguvu kubwa sana, maana you give it once. Katika uzao, kama una watoto watano, limbuko ni moja na utatoa mara moja katika kipindi chote. Kama umepata mkataba wa mwaka mzima, limbuko ni mara moja. Kwa hiyo ni mshahara ama ni pato ama ni mazao ama ni matunda ambayo yana kumbukizi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuendelea kuombea limbuko siku zote za kazi yako. Amina. Umenielewa mtakatifu? God is good all the times. Unaelewa sasa hizi Mungu anapenda sana watu wake wawe na maarifa. Mtakatifu, ukiwa na vita ya kiroho afu ukiwa umejaa maarifa, shetani anakuogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na vita ya kiroho, labda unatupiwa majini ama kuna watu wanakuloga, maana sio mnalogana, wao wanaloga, lakini wewe unapigania kwenye maombi. Ukiwa na maarifa, na ndio maana adui anapinga sana madhabahu inayoachilia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mfumo unaoandaa masomo, siandai masomo kutokana na theolojia hata kama naijua. Naandaa masomo kupitia kitu ambacho Mungu anahimiza ndani.
Nikisikia usukumo wa ndani, maana manabii wote kwenye Biblia inasema neno la Bwana likamjia. Neno la Bwana likakujie kwa jina la Yesu. Sio andiko, likakujie neno, likakujie neno kwamba unatakiwa ufungue biashara hapa. Hata ukikatishwa tamaa, maadamu ni neno lilisema, huwezi ukakata tamaa. Tenda yako ikawe neno la Bwana. Biashara yako ikawe neno la Bwana. Kazi yako ikawe neno la Bwana. Neno la Bwana likamjia Yeremia. Neno la Bwana likamjia Hezekia. Neno la Bwana likamjia Ezra kwamba kunatakiwa kujengwa ukuta. Ezra na Nehemia wakashikamana. Wakati wanajenga ukuta kipindi cha Nehemia, nini kilitokea? Maadui zao walikuwa wamekaa mlimani, alafu wanachoma mishale moto, wanaiwasha usiku. Kwa hiyo wanakuwa Waisraeli wanajua tunajenga ukuta, lakini adui atatuvamia muda wowote. Natamani ujue hii siri, amina. Kuna watu hapa wanasubiri vita za kiroho ziishe ndio wajenge. Nehemia angesubiri hivyo ukuta usingejengwa mpaka leo Yerusalemu. Umeelewa? Nehemia alipoanza kujenga ukuta akainuka mtu anaitwa Sanbalati na Tobia. Bwana Yesu asifiwe. Waandike Sanbalati na Tobia. Labda kwenye maisha yako kuna Sanbalati wako. Sanbalati alimwambiaje Nehemia? Akamwambia, tumesikia unataka kumwasi mfalme wa Babeli. Ndio maana unajenga ukuta ili Yerusalemu iwe ndani ya ukuta, alafu uasi tusitoe sadaka Babeli. Kwa sababu gani? Babeli ilikuwa imeinua ufalme ambao una nguvu dunia nzima kupitia mfalme wa Uajemi, Bwana Yesu asifiwe, ambaye huyo huyo mfalme Mungu akampa Nehemia kibali kwa huyo mfalme. Kwa hiyo Nehemia akaambiwa na huyo mfalme, nenda tukajenge, alafu ukishamaliza ujenzi basi utarudi. Nehemia hakurudi tena, lakini Sanbalati akawa anatengeneza fitina ili Nehemia aonekane mbaya, na Tobia akawa anasambaza maneno, anasema ukuta wanaojenga hata mbweha akiusukuma unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbwa akiusukuma ule ukuta utaanguka. Ukuta ambao umebaki mpaka leo, Bwana Yesu asifiwe, ambao tofali lake moja lilikuwa ni tani 5. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu akasimama akawa anakatisha tamaa, sema mbweha akipiga teke la nyuma ule ukuta unadondoka. Kwenye maisha yako hapakosi watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao kila unapojaribu kumtafuta Mungu, they bring up your past. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapojaribu kusimama na Mungu, wanakumbushia madhaifu yako na wanaongelea kama jana. Bwana Yesu asifiwe. Umeshadumu kwenye maombi ukatulia, alafu watu wakakiibua kipicha chako cha bia. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya shati ulilovaa kwenye siku ile ya bia, hiyo shati unayo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanakutumia hiyo, wanakwambia ha, ndio wewe baba, nakuona kweli mbingu zitafunguka. Na wanasema tuna namba ya mchungaji, ngoja tumtumie mchungaji wako. Kwa ile picha mchungaji alikuona nayo, ile shati mchungaji alikuona nayo Jumapili iliyopita, na sasa hizi it seems like it's yesterday. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaitwa kina Tobia na Sanbalati. Usisikilize sauti ya Tobia wakati unajenga ukuta wa Yerusalemu. Nisikilize mtakatifu. Biblia inasema Nehemia alishika upanga na mkono mmoja, mkono mmoja wakawa wanajenga. Bwana Yesu asifiwe. Ambao mnajenga mlio mahali hapa mkayasikie haya, ambao mnatengeneza kuta za familia zenu, mkono mmoja silaha, mkono mmoja tofali. Haleluya! Nasema tena, mkono mmoja silaha, mkono mmoja tofali, mpaka ukuta unakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakusaidie, usisikie sauti ya Sanbalati wala Tobia. Haleluya! God is good. Kuna watu wanasubiri vita ziishe. Tulipokuwa tunaendelea na ujenzi wa hili kanisa, kulikuwa kuna mabonde mabonde, kule kumebonyea sana, huku kumeinuka. Kwa tunatoa mchanga huku tunamwaga kule. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ya maadui walikuja hapa kutusaidia kujenga. Amina. Akawa anashika na tofali anapiga chepe kuliko wale unajua adui akija hawezi kuwa mzembe jamani. Amina. Mgongo umejazia kama wa mamba. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga chepe, anapiga chepe, anatoa kule kuliko wote. Katikati ya safari ile nikamwambia tunakujua wewe ni Tobia. Bwana Yesu asifiwe. Pita kushoto, ondoka. Shida ya kujenga na adui anakuwa na uhalali pale unapojenga. Wengi sana mjajua, kipindi mnajenga maisha yenu, adui anajifanya amereconcile na wewe, anakuletea pia materials za building. You will never prosper. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka tumezikataa hapa, mate yanadondoka. Mtakatifu, imekuja mixer hapa ina matobo matobo haya. Hii ina matobo 12. Mchungaji, ile iliyopita ilikuwa na matobo karibuni 20, si ndio? Mnaikataa mixer, mdumu mfanye hivi, mate yanatoka. Unajua hii ndio mixer ambayo kanisa hii inahitaji. Amina. Lakini Mungu anasema ukipokea hii mixer you will be mixed. Kanisa litafanya piu, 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 piu. Praise itachanganywa, itaondoka. Tunaondoka na mzee kiongozi, tumefika Goba njia 4.
Inapigwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu tumeomba naye hapa hapa akaniambia, mtumishi, usiniite jina fulani tena, nimepanda cheo, niite jina fulani. Nikasema haleluya. Akasema na natuma hela ya mixer sasa hivi. Haleluya. Nenda kaangalie maisha ya kwenu vizuri, usijifariji. Bwana Yesu asifiwe. Babako anaweza kawa yuko hapa, yuko huko nyumbani, ana nyumba 10, ana nyumba 3, lakini hakuna hata mmoja ambaye umejenga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusijifariji watakatifu. Acha kuishi maisha kujifariji kwa sababu ya vita ulizopitia. Kwanza ukubali ukweli kwamba enzi ya baba ni ya baba, na sasa hizi natakiwa ni reign mimi. Bwana Yesu asifiwe. It is my time also to reign. Kwamba na mimi natakiwa nijenge kama Nehemia. Nehemia angeendelea kuwa na ile amani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, sisemi ukaupinge urithi. Kama umepewa urithi, hongera. Amina. Hongera. Lakini nasema na wewe unatakiwa kurithisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakiwa, kuna watu wawe proud kwamba baba yetu, mama yetu naye amejenga. Aliona mediocrity kwenye familia akasema no, I also have to build. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natakiwa nisimame, nitengeneze himaya zetu, watu wainuke washangilie kwamba mimi niliwahi siku kuwa comfortable, wao wakawa comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Najua sasa hizi unatengeneza maisha yenu na mikono yako yote imeshika tofali, wanakurushia maneno, wanakurushia vitu. Nataka nikwambie, Nehemia type of building alijenga nusu tofali, nusu alishika silaha. Ukashike silaha kwenye ujenzi wako kwa jina la Yesu. Wakija ili kukupinga, wakukute unaomba huku unapanga tofali. Tupange tofali huku tunaomba. Ujenzi wako usisimame. Ninaongea hivi na mtu mmoja ambaye Mungu ananiambia kuanzia kesho anatakiwa kwanza kwenda kutembea site kwake. Anatakiwa kwanza kupita pale na upanga, aseme Sanbalati na kufukuza, Tobia na kufukuza, ninayafuta maneno yako, ninaleta material kidogo kidogo hapa site kwa jina la Yesu. Ninaendelea kuleta material katika jina la Yesu. Anza kuitembelea ile site kwa jina la Yesu. God is good all the times. Kuna hali ya kimaisha ukiwa nayo hauwezi kuzama vizuri rohoni jamani. Amen. Unajua hilo? Si unajua hilo? Madeni yakiwa yamekaa vizuri shingoni, sio yeye madeni madogo na yale. Kuna madeni yakikaa vizuri shingoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiibuka unafanya uko kwenye madeni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiibuka unafanya, yani ukichachamia hivi ndio unakuwa nje. Ukirudi inafunika nusu pua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuna hali ya maisha ukiwa nayo huwezi ukaworship vizuri, ndicho nachokisema. Amina. Kwa hiyo Mungu akaiweke mazingira yako kwenye maisha yako kwenye mazingira ambayo you can give true worship. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakufundisha juu ya malimbuko. Mungu akayafanye maisha yako kuwa maombi yako yakawe malimbuko ya hiyo familia. Ukiomba kama limbuko, maombi yako hayawezi kuwa ya kawaida. Ukifunga kama limbuko kwamba funga hizi ni first fruit kwa Mungu, yani naziachilia hizi funga kwa Mungu wangu ili wengine waje watoke kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako yakawe malimbuko, funga zako zikawe limbuko, maombi yako yakawe matakatifu sana mbele za Mungu. Mungu akakusaidie mtakatifu, tukawe tunaomba na vitu vitokee. Ninaomba Mungu wa matokeo atue juu yako kwa jina la Yesu. Ibada ya leo sijui wewe unaichukuliaje, lakini mimi najua ni ibada ya tofauti sana, na Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti kwenye maisha yako. Maisha yako yakawe maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo ya wengine kufika kwa Mungu. Maisha yako yakawe maelekezo ya wengine kuona utukufu wa Mungu. God is good all the times. Ukiogope sana kipindi cha maisha yako ambayo worship yako iko limited kwenye kanisa tu. Tunajua hiyo kwamba you worship best when you are in church. Unaabudu vizuri sana ukiwa kanisani, lakini ukitoka tu confusion zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hadithi zinakuja kichwani, ukifa itakuwaje? Ukiondoka itakuwaje? Ile dhambi umesamehewa kweli? Uko kanisani unapiga kelele, ujue kwamba hujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiriwa hivyo na adui ni kwa sababu anataka kukurudisha nyuma. Biblia inasema Kristo ndio anayetuhesabia haki. Ni nani wa kutushtaki? Hakuna wa kukushtaki kwa jina la Yesu. Na kufundisha kuishi maisha ya toba. Ukiwa unaishi toba, hakuna wa kukushtaki. Usifundishwe neema ambayo inahatamia dhambi, na kufundisha maombi ya toba ambayo yanafuta kumbukizi ya dhambi na hayatengenezi tena kumbukizi milele. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? God is good all the times. Mwanzo 1:2. Roho Mtakatifu ni malimbuko katika uumbaji. Roho Mtakatifu ni limbuko la uumbaji.
Kitabu cha Mwanzo Sura ya kwanza mstari wa pili imeandikwa.
Sura ya kwanza mstari wa pili. Sijui kama umeelewa ibada yetu ilivyoanza. Roho Mtakatifu akashuka juu ya vilindi vya maji na penye giza amesema pawe nuru. Natamka hiyo nuru ikawe juu yako kwa jina la Yesu. Nuru ikawe juu ya afya yako kwa jina la Yesu. Tusiwe ni watu ambao tumeokoka, ambao tunajua mwisho wa mwezi lazima niuwe, mwisho wa mwezi lazima nipitie changamoto ile ile ya depression. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona una vita mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi unasikia hali za kufa kufa, neema yako kubwa sana Mungu amewekeza mwishoni mwa mwezi. Amina. Sijui unajuaga kuna watu wa hivyo ambao mwisho wa mwezi kichwa inauma sana. Mwisho wa mwezi kama kuna kitu chochote ndo kinachachamaa, kina dabo, maana yake kuna nguvu za Mungu amewekeza huko huko mwisho wa mwezi. Mungu akakufunulie sasa kwa damu ya Yesu. Mwisho wako wa mwezi ukawe mzuri. Natamka mwisho mwema katika miezi yako. Mwisho mema, miezi yote 12 kwenye maisha yako ikawe na miisho mizuri. Mwisho wa mwezi Mungu akakutokea. Hallelujah. God is good all the times. Kwa ambao wanaanza kujifunza kuongea na Roho Mtakatifu, nenda kajifunze hichi kitu. Unaweza ukakaa na Roho Mtakatifu ukaweka kiti mbele yako kama unaongea na mtu, alafu ukaanza kumuomba. Na tofautisha na idol worshiping. Usije ukachukua mdoli ukaanza kuongelesha, hapo umeabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, labda una mdoli na unamkalisha pale kwenye kiti, unasema Roho Mtakatifu na kusemesha, utaita maroho mengine. Lakini kwa wale wanaoanza kujifunza kuongea na Roho Mtakatifu, unaweza ukaweka kiti mbele yako alafu ukawa una declare kwamba nimekaa na wewe, I make room for two, mimi nimekaa hapa, wewe umekaa hapo. Ninakuomba Roho Mtakatifu ukatende. Ninaomba zaidi ya kukaa hapo ukakae ndani yangu. Ninaomba unatamka mambo yako, unatamka. Alishawahi kupractice hivyo mtu, na nishawahi kupractice hivyo na nikamwona Mungu kwa namna ya ajabu. It is just a technique, you can take or leave it. Amina. Unaweza ukaichukua ukamwambia Roho, ninajua upo ndani ya hii nyumba. Ile madhabahu uliyoitengeneza unavyoikazania ndio inavyozidi kuwa madhabahu. Watakatifu, si unajua madhabahu iko hivi kwamba hapa tumekubaliana wote ni madhabahu mpaka tumepatofautisha, ndio imekuwa hapa madhabahu. Mungu alisema chumbani kwako kuna sehemu kama hapo ndio madhabahu. Leo unaomba, lakini kesho ukiwa na majuto unagaragara hapo hapo. Kesho kutwa ukiwa na kabia kidogo unaweza ukadondosha tone hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kesho kutwa ukialika marafiki wanapakanyaga kanyaga hapo, hakuna consistency hapo. Amina, hakuna altar hapo. Yaani hapo hakuna madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Najua hivi vitu vipo, labda kuna marafiki zako wanafika nyumbani na wanapanda ile sehemu tu. Watakatifu, kuna watu kwenye madhabahu zao ukipanda unapigwa risasi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakubali upande kwenye madhabahu yao, watakuwa wakali kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukapanda hata pekupeku kwenye sehemu yao ya ibada, jinsi wanavyomheshimu Mungu wao. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie madhabahu uliyoweka nyumbani. Napozungumzia kiti, nazungumzia ile sehemu ambayo umeitenga kama madhabahu. Amina. Pale ulipopatenga ambapo mtu yoyote akanyagi, unapopiga goti ambapo unasema hapa ndio contact point yangu mimi na Mungu, no one reaches there. Hata watu wakifika unaambia toka hapo, hiyo ni madhabahu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa mtakatifu? Kaa hiyo sehemu na mwambie Mungu, kaa na mimi hapa. Kaa na mimi kwenye ile eneo. Madhabahu ni sehemu ya exchange za kiroho. Naomba Bwana hapa usikae kimya, kila nifikapo Mungu ukafanye na mimi agano. Na ukihama nyumba unahama na ile sehemu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaibariki madhabahu yako ya nyumbani. Nasema Mungu akaibariki madhabahu yako ya nyumbani. Kile chumba ulichochagua kuomba leo, ukakute nguvu ya Mungu uliyoiacha hapa, ukakute uwepo wa Mungu ulioacha, ukakute majibu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukaa pia kwenye eneo. Hallelujah. God is good all the times. God is good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuiombee media kweli kweli. God is good all the times. Yes, nasema hivi mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza kukaa kwenye eneo. Amina. Yesu alipokuwa anamponya mtu aliyetobolewa dari akashuka, yule mtu alishuka pale akapona na atmosphere. Biblia inasema uwezo wa Mungu ulikuwepo pale ili uponye. Uwezo wa Mungu ukawepo nyumbani kwako kukufunulia maono. Uwezo wa Mungu ukawepo kwenye biashara yako ili ukikaa pale usikose amani. Umewahi kuona hali ukifika pale unapokaa ukijaribu kusoma neno ni kama hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Media vipi leo?
Media vipi leo? Kama kuna mlevi atoke hapo, rudi ukae huko. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja na mimi Matendo 4. Matendo ya Mitume. Media usiku tuwe tunaamka kuomba, tuwe tunaamka kuomba. Kazi zetu hatufanyi kimwili tu. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32 na 33. Tunapotoa kanisa letu malimbuko, Mungu anaongeza hofu ya Mungu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongeza hofu yake ndani ya kanisa. Nilikushirikisha kwamba tuna sadaka ambayo tutaitoa kama kanisa ya milioni 2 kwenye huduma ya maana ujenzi kule Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie tunapotoa ikawe limbuko ya huduma yetu kuinuka. Amina. Tukaweke hilo lengo kwamba mpaka tunapofika Disemba tumeshatoa hicho kiasi, tumetuma maana. God is good all the times. Mungu akakusaidia ukaheshimu malimbuko, maana unapoheshimu limbuko, Mungu anaheshimu chote ulichokitolea limbuko. Mungu anaheshimu uzao wote na hawezi kuwaacha. Wanaweza wakaokoka vipindi tofauti, lakini hata waacha kwa jina la Yesu. Najua hakuna mtu hapa ambaye atafurahi siku ya mwisho yeye anaingia mbinguni, ndugu zake wanaingia motoni. Si ndio watakatifu? Huwezi ukafurahia ukaona ndugu zako wanaingia motoni. Basi anza kuwaombea sasa hizi kwamba Mungu shika vizazi vyetu. Tumefika kipindi ambacho makanisa yetu yataenda beyond religion. Amina. Nakwambia mtakatifu, very soon utafika ibada za Ijumaa, utakuta mashehe wamekaa humu. Haleluya. Utakuta masista wamekaa humu, wanasikiliza neno la Mungu. Kanisa letu litakuwa linahubiri injili ya kweli iletayo wokovu, ambayo inahubiri upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunahubiri upendo. Kwa hiyo Mungu ataleta watu wa kila namna. Kwa hiyo ninapoomba hivi, Mungu ananionyesha malimbuko yanakuja. Malimbuko ya Waislamu Mungu anayaleta, malimbuko ya Waroma ni Mungu anayaleta. Na wewe utasikia furaha sana ukiona watu wa kule walikotokea pia wanajiunga na wewe wanakuja hapa. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma. Usipomwacknowledge Yesu, Mungu unayemwabudu sio Mungu. Haleluya. Usipomwacknowledge Yesu, ukiacknowledge mtu mwingine hapa katikati, huyo unayemwabudu sio Mungu. Kwa hiyo instruction aliyotoa anasema huyo Mungu messenger wake mkuu wa kwanza ni Kristo Yesu. Take note. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuna watu wengi sana huko nje wanaabudu wasichokijua na wanagawa ibada kweli kweli. Sijui kama unaelewa. Wanagawa ibada, they are very effective in time. Kwa hiyo Mungu akatusaidie kweli tutakayofundisha ikaisute mioyo ya watu wakamrudie Mungu wa kweli. Mwisho umekaribia, Mungu anataka kuinua watu. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kama tuko kipindi chochote mtakatifu, tuko kipindi kibaya. Amina. Ukiingia pharmacy, ukiingia madukani utajua tuko kipindi kibaya. Kuna vitu vilikuwa haviuzwi vimeanza kuuzwa. Kuna maneno yalikuwa yatamkwi yameanza kutamkwa. Kuna nembo zilikuwa ni za siri zimekuwa za hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Umepita barabarani na umeona vibao vimeandika jiunge Freemason bila masharti. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaiacha hiyo. Kuna watu wewe unawajua wanaiacha hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanatafuta hizo opportunity. Ni wangapi wakifika wana subscribe kwa ile namba, wanapiga, wanaenda, wanajiunga pasipo masharti. Kwa hiyo kuna marafiki labda hujui sasa hizi wameingia katika kina gani kibaya. Ulisoma naye lakini sasa hizi ameingia pabaya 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna watu mashuhuri hapa Tanzania ambao nyinyi mnahisi kwamba hawajui wanachofanya, lakini ukiendelea kufunuliwa mambo ya kiroho, nenda kaangalia nembo iliyo kwenye dora ya pyramid iliyo katika juu, utaona mmoja wao ameweka tattoo kwenye hapa, ameweka tattoo pia hapa. Anaelewa anachokifanya na anaongoza watu intentionally motoni. Amina. Wanaongoza watu intentionally motoni. Lakini shida yetu tuliookoka, kuna maisha tunayatamani afu hatujui gharama ya yale maisha. Yale maisha it is at the expense of others. Wengine wanaingia gharama, wanapotea. Unashangaa kwa nini watu wanamfuata tu toka yeye ameanza kupaka rangi kichwa, kwa nini wengine na wenyewe wanapaka rangi? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kumbe kuna roho nyuma ya rangi yake kichwani na inakuwa symbolized na alichokiweka mwilini. Mungu akakusaidia ukang'amue, usiige kila kitu, usivae kila unachoweza kukiafford kununua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameinuka sasa hizi na wanahela, hata ukipishana naye barabarani anaendesha, they drive very good, of which is not bad. We are going to drive good too, lakini at the expense of the blood of Jesus.
Amina. Ukaishi maisha ambayo expense yake ni damu ya Yesu, lakini wengi sasa hizi wanaishi at the expense of others. God is good all the times. Ukiingia kwenye deliverance ndio utaelewa. Unamwombea mtu anasema huyu unamwombea, unamfungua wewe kama nani? Wewe mtoto mdogo sana. Tutakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuangamiza, unatuharibia kazi zetu, unatuharibia majengo yetu. God is good. Juzi nimepita roundabout nimekuta chungu kimevunjwa. Watu wako serious, ila wewe labda ndio unalala. Muda ule ule ambao chungu kinavunjwa ndio muda huo huo unatakiwa wewe uwe kwenye maombi. Lakini ni wangapi wanasema usiku nitamka hata dakika 20? 20 tu. 20 ama 10, niombe huu usiku ni fashion siku yangu ya kesho. Watakatifu, kila siku mbele za Mungu kuna mawazo Mungu anaiwazia hiyo siku. Mawazo aliyokuwazia juu ya huu mwaka, kama ni mwaka wa 29, kama ni mwaka wa 30, kama ni mwaka wako wa 40, ninaomba alichokuwazia ndani ya miaka yako kikakutokea kwa jina la Yesu. Hii ibada ilishawahi kuwa wazo mbele za Mungu na leo itaisha kama alivyowaza. Amina. Nasema neema yako ni wazo la Mungu. Alishawahi kuwaza kwamba kuna mtu atatembea neema na neema. Umejaa neema kwa jina la Yesu. Natamka tena, umejaa neema kwa jina la Yesu. Siku ya leo ni ya tofauti. Mungu ananiambia achilia baraka na zitatokea. Achilia baraka zitatokea. Nasema umejaa neema. Umejaa neema. Umejaa neema. Umejaa baraka. Umejaa.